Chansela wa Embu amesema siku hizi kiwango cha elimu katika vyuo vikuu kinatilia wasiwasi watu wengi, hali kadhalika mitihani yenyewe inaonekana ni ya kubabaisha. Inakuwaje? Basi tunaendelea na swala hilo, na katika studio tunaye Bwana Andrew Watuha ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Multimedia, hali kadhalika shule ya Aga Khan. Karibu sana. Sasa tuanze, Bwana Matiang'i amezungumzia swala hilo la alama kukosa, kwamba mtu umesoma chuoni lakini baada ya unataka kufuzu upate alama.
Nashukuru ndugu Paul.
Sasa anasema kwamba lazima kuwe na mifumo ya kidijitali ikiwezekana, ile watu wasiwe wanahangaika hangaika, mtu asiweke alama katika nyumba yake. Inakuwaje? Wewe ni mhadhiri sasa pia, sijui kama hiyo tabia unayo.
Wala sina tabia hiyo lakini ni swala ambalo limekuwepo katika nyanja hii ya chuo kikuu ambapo baadhi ya alama huwa zinakosekana. Nadhani muhimu ni kwamba kila idara iweze kudhibiti alama zake, maana iwapo kuna makataa ya kuwasilisha alama, basi hayo makataa yaweze kufuatwa. Ambapo makataa hayakufuatwa, tutakuwa na hilo tatizo la alama.
Ndio.
Iwapo tumesema kwamba alama ziwe zimefika afisini kufikia pengine baada ya mwezi mmoja, na iwe hivyo, ili mkuu wa idara na wanaofuata waweze kuziweka zile alama na ziweze kupatikana.
Naam.
Isiyo kwamba dakika ya mwisho wanafunzi wanahangaika, hawajawekwa kwenye orodha ya wanaofuzu kwa sababu alama zinakosekana.
Naam. Lakini pia amezungumzia, amesema tuko katika mfumo wa dijitali sasa, badala ya kuhifadhi zile alama kwa pengine mashubaka na kadhalika, tunaweza kuziweka tu kwenye mtandao, kisha unabonyeza tu alafu unapata alama. Anasema itasaidia katika kuweka rekodi. Hilo unalionaje?
Hilo wala si geni, maana lipo linatekelezwa. Ni kusisitiza tu kwamba pengine vyuo vinavyoibuka na mabewa mengine ambayo yanaibuka pengine yaweze kufuata mtindo huo tangu wanapoanza na kuidhinishwa kwamba wao ni chuo. Mfumo wa dijitali hauepukiki kwa sababu unatumika kote kote, hata shule za msingi.
Naam.
Je, iwapo mwanafunzi wa darasa la kwanza anatumia kifaa cha kidijitali, sembuse chuo kikuu?
Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo haliepukiki.
Naam. Na kuna hili swala la wanafunzi wanatafuta alama kwa njia ambazo hazieleweki, kwamba Kenya tunatumia kigezo cha mtihani kama ndio chanzo cha ufanisi ama inaashiria ufanisi. Hilo unaonaje kwamba hii mitihani inaleta uzembe baadaye?
Naomba nizungumzie swala hilo kihistoria kwamba kupenda degree, kupenda kazi za ofisi ni swala ambalo tumerithi kutoka kwa wakoloni, kwamba mtu anayefanya kazi ofisini ana hadhi, anaheshimiwa zaidi kuliko yule mkulima au anayefanya kazi za viwango vya chini.
Naam. Naam.
Swala ambalo si sawa, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake katika jamii kuweza kujenga nchi. Naam, tukiangalia hilo swala itakuwa bora zaidi iwapo tutaangalia viwango mbalimbali vya elimu, tuweze kuwa na mabadiliko fulani.
Naam.
Kwa mfano, nchini Kenya tuna tatizo kubwa la vyuo anuai na vyuo vingine akina polytechnic, kwa sababu sote tumelenga chuo kikuu na inakuwa kwamba wanafunzi ni wengi wanaofuzu katika chuo kikuu na wengine pengine watumie njia ambazo si sawa, na ni kwa sababu kisiasa tumetilia umuhimu sana elimu ya chuo kikuu, kwamba mwanasiasa lazima awe amefuzu chuo kikuu, na ndio maana kunatokea haya mambo ambayo waziri anazungumzia.
Naam. Polytechnics hizo. Naam. Ndio. Naam. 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 Naam.
Watu wanatumia njia mbadala, njia ambazo si sawa ili angalau asipoteze kiti cha ubunge.
Naam. Naam.
Swala hili lingefanywa taratibu bila haraka, ingawa ninakubali kwamba katika bunge tunahitaji watu wanaoweza kushiriki mijadala mbalimbali, kwa sababu kule Kuna mijadala ya uundaji wa sheria.
Naam.
Je, hao wanaojadili wanauelewa kwa kiwango gani? Na ndio nadhani kukawa na hicho kigezo cha kiwango cha elimu cha chuo kikuu.
Naam.
Sasa katika kufanya mabadiliko ya elimu nchini Kenya, ni vizuri mwanafunzi anayeachia shule katika darasa la 8 apate chuo cha kumwezesha kupata elimu itakayomwezesha kujisaidia maishani.
Naam. Naam.
Anayemaliza kidato cha 4 asiwe tu anakimbilia chuo kikuu, bali kuwe na vyuo anuai aweze kupata stashahada.
Vyuo vya hapa katikati. Naam.
Ndio, na kuna nafasi zao na zipo nyingi sana.
Mm. Naam.
Sasa hivi tuna wanafunzi wengi ambao wamefuzu kutoka chuo kikuu na ambao hawana kazi, na kazi wanazoziandama ni za ofisi au kazi za kuajiriwa na ni chache.
Naam. Naam. Naam.
Sasa sisi tuna vyuo vyetu vinaendelea kuzalisha waajiriwa badala ya waajiri.
Naam. Sasa katika hilo la mitihani kuna hamu sana ya kupita mtihani na watu wanatumia mbinu mbalimbali zikiwa mbinu chafu wahakikishe kwamba wanapata zile alama za juu. Sasa wanapofika kwenye pengine ulimwengu wa ajira, mambo yanakuwa magumu. Hapa nani alaumiwe? Manake amepitia katika mfumo mwingi tu, amepita katika shule ya upili, shule ya msingi, ameenda mpaka katika chuo kikuu. Inakuwaje?
Udanganyifu ni udanganyifu tu, na mwizi ni mwizi hata awe ni wa kiwango gani, na atapatikana siku moja.
Naam. Naam. Mm.
Iwapo hukupitia kwa njia ambazo si sawa, ipo siku utanaswa na wananaswa.
Ndio.
Kwa hivyo itakuwa ni vizuri wanafunzi wanaoingia chuo kikuu wajitahidi kuona kwamba wanafuata njia ambazo zinakubalika. Lakini hivyo pengine wao hawawezi wakasema sasa nitafuata njia, maana mambo ya chuo kikuu ni mazito. Huo ni ukweli.
Ndio.
Ni kwamba tuwe na vidhibiti chuoni vya kuwezesha kwamba mwanafunzi amehudhuria vipindi ambayo yapo, kuwe na orodha ya majina ili waweze kuchukua rejista wale ambao wanahudhuria hivyo vipindi, na alama zitolewe kutokana na vile ambavyo mwanafunzi ameweza kufanya katika chuo kikuu.
Mm. Naam. Naam.
Haya ni mambo ambayo chuo kikuu kinatakiwa kufanya. Lakini iwapo mtu amedhamiria kufanya mambo ambayo si sahihi, nakumbuka chuo kikuu kuna uhuru kidogo wa huyu mwalimu wa chuo kikuu pamoja na wanafunzi wake.
Naam. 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 Naam.
Kinyume na pengine sekondari au shule ya msingi ambapo mtihani unaweza ukadhibitiwa na watu wengine na ukafanya vizuri vile ambao huu unafanya.
Ndio. Naam.
Lakini chuo kikuu kuna ule ukuruba wa baina ya walimu wa chuo kikuu na wanafunzi. Sasa ni swala la maadili katika jamii.
Naam.
Iwapo jamii imeoza kimaadili, basi swala hili litatika katika vyuo na hata katika maabadini.
Kuna baadhi ya mambo ambayo yamefanyika ambayo wengine wanaona kama ni juhudi za kimakusudi za pengine kumaliza uozo katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu. Moja ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta kuna wakati alisema kwamba vyuo vikuu vya kitaifa visizidi kupanuliwa ovyo ovyo, kwamba lazima kuwe na mchakato kwamba hivi ambavyo vipo vipatiwe nguvu zaidi na wahakikishe kwamba vinaimarishwa kuliko kuanzisha vyuo vishirikishi ambavyo vinakuwa vingi vinazuka kama uyoga.
Ndio. Ndio.
Unaonaje kuhusiana na swala hilo?
Nakubali.
Na unapojibu hilo, kama mtu anataka kuanzisha chuo chake na ana fedha, kwa nini akatazwe?
Ndio. Hakika sikatazwe, maana tukiangalia baadhi ya vyuo vya kibinafsi nchini vimeanzishwa na watu au kanisa kwa sababu wangependa elimu iweze kuendelezwa, elimu ya juu iweze kuendelezwa.
Naam. Naam.
Hiyo kauli ya rais wetu mimi ni naiunga mkono kwamba jambo la kwanza katika chuo kikuu ni vyema tuone kwamba mwanafunzi aliyefuzu yupo, sio tu yule aliyejaribu tu akapita.
Naam. Naam. Naam.
Jambo la pili, tuwe na mwalimu aliyefuzu.
Naam.
Alafu jambo la tatu, tuwe na maktaba ya kurejelewa.
Naam.
Je, na haya ni baadhi ya mambo msingi ambayo tume ya kutazama vyuo CUE ambayo huwa inaangalia na kuangazia. Na baadhi ya vyuo utakuta kwamba hakika havina maktaba wala walimu waliofuzu na wanafunzi wenyewe hawajafuzu barabara.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hali inakuwa ni tepetevu katika vyuo hivi, na ndiyo inayozalisha au inayoruhusu suala la ufisadi katika kupata elimu ya juu na hali kadhalika katika kupata alama chuoni.
Naam. Na hapo katika vyuo umesema kwamba wakati mwingine kuna uhaba wa vitabu na zile rasilimali ambazo zitamkomaza mwanafunzi ili aelewe mambo ambayo anasoma. Na sasa makosa yanatokea wapi? Kwa sababu sasa wanafunzi wamelipa karo.
Ndio.
Sasa kama karo imelipwa, vitabu vinatakiwa vinunuliwe, sio?
Ndio.
Na vifaa elimu inatakiwa viwepo. Sasa nani hapo ana makosa? Mzazi aliyetoa fedha ama kurugenzi za vyuo?
Kwanza wa kulaumiwa ni wakurugenzi wa vyuo, kile chuo baba na chuo mama ambacho kinazalisha vyuo vingine au mabewa mengine ya vyuo kule vijijini, kule mijini, juu ya hoteli na kadhalika.
Naam. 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 Naam.
Sekondari inanyakuliwa inafanywa chuo.
Naam.
Ghafla tu watu wanashangaa, ala, sasa wengine wanajivunia kwamba sisi tuna chuo, lakini hawajui kwamba masuala la chuo ni swala ambalo ni nyeti, swala zito.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapa mimi wa kumlaumu ni chuo baba au chuo mama ambacho kinazalisha, kwa sababu hebu mwangalie huyu mwanafunzi.
Naam.
Je, ungependa awe mtu atakayefuzu atakuwa mtu wa namna gani?
Naam.
Wa kulaumiwa pia ni mzazi,
Naam.
na nitamlaumu kwa sababu hajafanya utafiti kujua hiki chuo kinatoa kozi za aina gani, ingawa pia kutegemea kiwango cha elimu na uelewa wake kuhusu elimu ya chuo kikuu, hilo pengine asiweze kulitafiti kwa kina, lakini anaweza kuulizia.
Ndio. Naam. Ndio. Mm. Ndio.
Ila anayemuuliza pia lazima awe na uelewa, isiwe akamuuliza jirani aliyempeleka mtoto na ambaye jirani naye hana uelewa. Anasema tu ni kuna vyumba vizuri, naona kuna mambo mazuri kule, watoto wetu wasome kule.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo yule wa kulaumiwa kabisa ni chuo baba ambaye anazalisha haya mabewa mengine kwingine nchini.
Naam. Naam. Kuna James Mwaniki kutoka Machakos. Halo.
Halo, habari ya jioni.
Salama kabisa. Hali namna gani baba?
Tuko salama. Salimia mwalimu.
Nimemsalimu.
Asante.
Sasa
Haya, nilikuwa tunataka kuchangia kidogo
naam.
tu hili swala la alama katika vyuo vikuu.
Naam.
Nafikiri kama vile mwalimu amesema,
Ndio.
swala la maadili ni swala la kutiliwa mkazo sana.
Naam.
Manake unapata mwanafunzi yu afanya mtihani pale, alafu akishamaliza kufanya lile karatasi analificha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kulingana na rekodi za shule inaonekana huyo mwanafunzi alifanya ule mtihani, lakini karatasi lake lile alifanya halionekani.
Ndio. Naam, wewe uliwahi athirika pengine kwa mambo kama hayo, alama yako iliwahi potea?
Sijaathirika, lakini nimefanya katika chuo kikuu na ni baadhi ya shida ambazo tumekumbana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nafikiri ni vizuri wale washikadau waweze kueneza ule ujumbe wa maadili mema katika watoto wetu.
Naam.
Kwa hivyo tumepata shida. Shida ile ingine nafikiri mwalimu ataniunga mkono kwa hili kwamba tunao wale waathiri wa wakati fulani, kuna wale yani part-time lecturers na permanent lecturers.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo unapata mwanafunzi ako hapa amepoteza alama, lakini mwalimu yule alimfunza ni kama miaka 3 imepita, na kupata yule mwalimu apeane alama kwa chuo kikuu inakuwa.
Naam, asante sana.
Nimeshukuru sana na nafurahia kutazama kipindi chenu.
Karibu sana.
Asante.
Naam. Sasa kuna hilo swala la Alama kupotea na walimu wanaajiriwa sio kuwa yani full time kwa kizungu, sio wa kudumu, wa muda.
Wale wa muda.
Sasa hapo unafikiria pia inachangia kuvuruga mambo katika vyuo?
Hakika hilo linachangia kabisa. Bwana Mwaniki hongera, hilo linachangia, ambapo chuo kina wahadhiri wa muda wengi, ambalo ni nafuu kwa chuo, maana kuna baadhi ya mambo ambayo hawatalipia huyu mwalimu ambaye ni wa muda.
Naam. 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 Naam.
Tatizo ambalo limetokea ni kwamba baadhi ya vyuo haviwalipi hao wahadhiri wa muda kwa wakati ufaao.
Naam.
Hivyo wale wahadhiri, wale walimu wanakatalia zile alama, na akiondoka huna pa kumpata wala huwezi kumfuata kule aliko, maana hujatekeleza wajibu wako, naye hajatekeleza wajibu wake, anayeumia ni mwanafunzi.
Wanatafuta nafasi nyingine. Naam. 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 Naam.
Hivyo basi Rais anasema sawa kabisa, tudhibiti, tuimarishe vyuo ambavyo vipo.
Naam.
Mambo ya kuzalisha mabewa kana kwamba kila mtu lazima aende chuo kikuu si jambo zuri.
Naam.
Lazima sote katika akili zetu, our mindset, tuweze kuangalia kwamba si lazima sote twende chuo kikuu.
Naam.
Hebu angalia kule Marekani, hata baadhi ya vyuo na kadhalika, utakuta kwamba si kwamba kinaitwa chuo kikuu, university.
Naam. Naam. Naam.
Unakuta vingine vinaitwa college, na wanatoa shahada mbalimbali kwa watu mbalimbali kulingana na uwezo wao.
Naam. Uwezo wao. Naam.
Sisi mbona lazima mwanafunzi lazima apate hizo alama 60, point 60 ili aweze kuingia chuo kikuu?
Naam.
Sisi tumuhimize mtoto wetu aweze kupita, na alivyopita tutaweza kumuingiza katika chuo ambacho kitaweza kumwezesha kupata nafasi yake.
Naam. Naam. Cheruiyot kutoka maeneo ya Kericho, Meja Cheruiyot, habari yako?
Nzuri sana.
Ni meja wa jeshi ama vipi baba?
Yeah, jeshi ya KDF.
Sawa, karibu sana. Sasa una maoni gani kuhusiana na hili swala la elimu nchini Kenya?
Mi naunga mkono Matiang'i kwa sababu hii kuna uongo mwingi sana university, kwa sababu wanafunzi wengi
Naam. Endelea Bwana Cheruiyot.
ndio nakuambia
Naam.
mara mingi sana wanafunzi wengi hutumia njia ya mkato kupata marks wakati wa mtihani.
Ndio.
Kwa upande wa wanaume unakuta maybe wanaonekana kupata kupeana pesa ndio kupewa marks kwa mtihani.
Naam.
Alafu vile vile unakuta upande ya maybe upande wa kike unatumia sex to marks. Nafikiri mara kusikia kitu kama hiyo,
Naam.
kwa sababu mara mingi mwenyewe nimefanya kazi kwa vyuo vikuu viwili, sipendi kutaja majina, lakini nimeona haya yote yakitokea.
Ndio. Naam.
So ile kitu kubwa ni kwamba lazima walimu wenyewe wapigwe msasa
Ndio.
wakati wanafunzi na wakati wanafanyia mtihani wanafunzi,
Naam.
kwa sababu uongo mwingi hutumika. Unakuta mwanafunzi anahitimu, lakini ni kwa njia ya mkato.
Anakuwa na matatizo katika utekelezaji.
Akienda za practical kule nje, maybe akiwa ameandikwa kazi, because alipita kwa njia ya mkato, hawezi kufanya kazi vile inatakikana kwa sababu kuhitimu kwa njia yake.
Naam. Naam, asante sana Bwana Cheruiyot.
Salimia rafiki yangu Bwana Andrew Wafula.
Naam, amesalimika. Ali Mohamed kutoka Mandera, halo.
Halo?
Habari za Mandera?
Sana ndugu yangu.
Kuna joto jingi huko sio?
Halo?
Halo, nasema kuna joto jingi huko.
Kidogo kuna mvua mvua kidogo.
Naam.
Sio mbaya sana.
Sasa unasemaje kuhusiana na ile swala?
Msalimie mwalimu hapo.
Amesalimika.
Ndio swali yangu ni sisi ni wazazi.
Naam.
Sisi ni wazazi.
Ndio.
Mimi nafikiri kazi ya kuhakikisha university ziko na zina required standard sio kazi ya sisi wazazi.
Naam. Naam.
Hiyo ni kazi ya serikali, kwa sababu iko hii Commission of University Education.
Naam.
Hao inawezekana wachunguze zile university ziko, zile hazifiki standard wafunge. Unajua unatuma mwizi kushika mwizi. Sisi ni wazazi, hatukusoma university, watoto wetu ndio wanasoma. Sasa mimi nikiniona tu mahali imeandikwa university na nitafikiria serikali imechunguza ni sawa ndio iko. Sasa mimi nafikiria kusukuma blame kwa wazazi Mwalimu kidogo anajaribu kutuviringa. Mimi nafikiri hiyo sababu ni hiyo commissions ama kama serikali ile Kenya Medical Dental nini, hapo ndio kazi yao, ndio walipo mshahara kuchunga hizi vitu.
Haya. Naam.
Mimi nikipeleka clinic nafikiria mtu yuko hapo ni daktari, kwa sababu hiyo ni kazi ya, kuna watu kazi ya serikali imewaandika kuchunguza hizo mambo, kufanya inspection na nini na nini.
Sawa. Naam. Naam.
Sisi wazazi tukiona tu nyumba imefunguliwa, hata kama ni room moja ni university, tutaassume ni university. Mtoto akiniambia baba nimepata hapa, nitampeleka, kwa sababu mimi siwezi kujua gani ndio iko kwa standard, gani ndio sio standard, sijui.
Naam,
Ndio tuko na ile Commission of University Education.
naam, asante sana.
Asante ndugu yangu.
Salimu watu wa Mandera. Sasa amesema umewaponda sana kidogo wazazi, lakini nafikiri ulisema kwamba wanatakiwa kufanya utafiti pia.
Wanatakiwa kufanya utafiti, maana hatuwezi tukaachia masuala yote serikali, kwa sababu binadamu ni mjanja.
Naam.
Nitakupa mfano. Kuna wakati ambapo bewa linafunguliwa.
Ndio.
Linapoenda kufunguliwa utakuta kuna maktaba, unakuta kwamba kuna orodha ya walimu waliofuzu na kadhalika, lakini baada ya mwezi mmoja ile maktaba haipo, ilikuwa tu ni ya kuonyesha.
Naam.
Ni vizuri pia wazazi watembelee hivi vyuo, isiwe kwamba ni mahali pa kutupa watoto tu kwamba wameenda kusoma, hata nao watembee.
Naam.
Kuna baadhi ya vyuo ambao huwa na siku ambapo wanatakiwa kwenda kuangalia kozi na kutembea kule. Vyuo vikuu, viwe vya kibinafsi au vya serikali, vinaruhusu wazazi na wakereketwa kuvitembelea na kuangalia kozi zao na programu zao.
Naam.
Kwa hivyo mzazi pia ana jukumu.
Naam.
Lakini mimi mwanzo ningependa kusema kwamba yule ambaye alaumiwe iwapo kuna tashwishi ni chuo ambacho kimeanzisha hili bewa, na bila shaka ni serikali kupitia kwa Commission of University Education ambayo inatakiwa kuangalia kwamba hiki chuo kimetimiza haya matakwa, haya mahitaji na kinaruhusiwa kuendeleza elimu ya chuo kikuu.
Kinawasajili. Naam.
Mzazi ana nafasi, licha ya kwamba hakwenda chuo kikuu, lakini bado tunawashauri, bado tunaenda kwao.
Naam. Naam.
Wao ni vizuri waulize, je, hiki chuo kimekuja kijijini kwetu ni sawa au ambacho kinapatikana?
Naam.
Kuna waliofuzu pale, kuna walimu, kuna wahadhiri ambao wanaweza kukuelezea kwa undani vile ambavyo hicho chuo kipo.
Naam.
Naam.
Na kuna ile swala la siku hizi elimu inasemekana kwamba wanafunzi wanasoma vitu vingi sana kwa safari moja ikilinganishwa na masomo ya zamani. Wewe utatupa tajriba manake ni mtu wa zamani kidogo. Sasa unafikiria hiyo inachangia pia watu wanakuwa na pupa ya kutaka kuiba mitihani kwa sababu hivi vitu ni vingi havinati akilini. Sasa wakati wanakuwa na vile vijikaratasi unaita Mwakenya wakati mwingine.
Hakika sio ni tofauti kubwa sana, maana nikiwa kidato cha nne nimefanya masomo 8 na nikaenda A level nikafanya masomo 3, ambapo kila somo lilikuwa na karatasi, na nikiangalia kila karatasi ilikuwa ni kama somo la kujisimamia.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo hakika nilikuwa na masomo 9, maana zilikuwa karatasi 3 na moja ya general paper.
Naam.
Kwa hivyo nilikuwa na masomo 10.
Ndio.
Ni uzembe wa watoto jamani. Watoto tusione kana kwamba mambo ni mazito sana. Ni mazito lakini sio sana. Kile ambacho tunaweza tukafanya ni kuangalia upya silabasi, tuone ni mambo yapi ambayo tunaweza tukahamishia kwingine na mengine ambayo tunaweza tukayatekeleza katika kiwango fulani na mengine ambayo hayatekelezwi katika kiwango fulani.
Lakini Bwana Watuha, kuna zamani ulikuwa mfumo wa katika vyuo vya chuo na hapana chuo, katika shule za upili kulikuwa na mtu anasoma miaka 6, sio?
Shule ya upili.
Siku hizi mtu anasoma miaka 4.
Ndio.
Huoni kama hayo masomo ambayo mtu angesoma katika miaka 6 sasa siku hizi anasoma katika miaka 4?
Ikumbukwe pia kwamba shule ya msingi ilikuwa ni miaka 7, si miaka 8.
Naam.
Kwa Kwa hivyo bado kuna upungufu na kuna nyongeza.
Naam.
Na tukiangalia baadhi ya nchi kama Marekani, wanasoma miaka 4 chuo kikuu na hakuna tatizo.
Naam.
Ni mfumo mzuri. Sipendelei ule wa A level au wa sasa wa 844. Mifumo yote ni mizuri, ila tuangalie ni nchi yetu inahitaji nini, matakwa ya nchi yetu katika uajiri au katika utekelezaji.
Naam.
Mahitaji yetu ni yapi, ili tuweze kuangalia sekondari hii ya miaka 4 itamfaa vipi mtoto wetu, na chuo kikuu miaka 4 mwanafunzi anapofuzu, je, anaweza ataingia katika ulimwengu vipi?
Naam. Naam.
Je, atajitosheleza, atatosheleza jamii kama mwajiri au mwajiriwa? Hilo ni jambo ambalo sisi kama walimu na pia serikali na vyuo kuweza kuangalia upya haya masomo na silabasi.
Naam. Naam.
Na najua silabasi kwa mfano ya 844 huangaliwa baada ya miaka 10, na natumai kwamba hivi karibuni kumekuwa na mapendekezo mbalimbali, na nadhani huo mchakato bado ungalipo ama karibu na kamilika.
Naam. Naam. Na katika kuandaa wanafunzi, wacha tuangalie walimu. Hawa walimu ambao wanajihusisha moja kwa moja, wawe ni walimu, wawe ni wahadhiri katika vyuo vikuu, wameiva sawa sawa. Yaani kuna, unaweza sema kiwango kikubwa kimejitosheleza kwa ujuzi kuweza kuwafundisha wanafunzi, alafu wanafunzi vile vile waimarike kabisa.
Nikiwa mmoja wa walimu
Naam.
sijapewa mamlaka ya kuwatathmini wenzangu.
Naam.
Kwa hivyo hapo itakuwa ni vigumu. Lau ningepewa mamlaka ya kuweza kuwatathmini ningeweza kuangalia.
Naam. Naam.
Lakini hebu niseme hivi kwamba chuo kupitia idara zake huweza kutangaza nafasi na kisha waliofuzu wakatuma maombi yao na kisha wakachukuliwa. Na mimi ninaamini kwamba vyuo hivyo na idara hizo huchukua wale ambao ni wazuri waliofuzu.
Naam.
Kwa hivyo kufikia sasa mimi nadhani ni vizuri chuo kichukue wale ambao wamefuzu. Na ndio maana utakuta kwamba vyuo vinachukua wanafunzi wake. Kwa mfano kama ni chuo fulani, mwanafunzi amesomea pale shahada ya kwanza, shahada ya pili, na ambapo ataendelea pale na shahada ya uzamifu, yani PhD, kuna uwezekano mkubwa wa kumwajiri kwa sababu huyu anajua utaratibu wa hicho chuo. Na vyuo vingi vinafanya hivyo, ingawa utakuta kwamba wanaweza kuajiri kutoka kwingine. Lakini ningependa kusema kwamba walimu wengi wamefuzu na wanapitia mchakato fulani katika kuajiriwa, na kama kuna wale ambao wamepita njia za kikalumekenge na hizo yaani pengine ameingizwa kwa sababu ni ndugu ya dada yangu, mtoto wa mjomba, na wewe uko katika nafasi ya kumwajiri, basi ukamuingiza kwa njia ya kikalumekenge.
Naam. Ndio. Hizo ndio gani mwalimu? Naam. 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 Sawa, kuna Mohamed Nur kutoka Eastleigh. Hello.
Halo,
Habari za Eastleigh?
habari zenu?
Salama kabisa.
Njema.
Okay.
Endelea na hoja yako kuhusiana na hili swala la elimu.
Kwanza kabisa nashukuru mwalimu na shirika la KTN kwa kuleta kwa kujadili hoja hili.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Swali langu ni
Endelea.
kuna vioo vinafunguliwa juu ya mahoteli, mabaa na mahala ambayo kuna makelele,
Ndio.
yaani katikati ya mji.
Ndio.
Je, hii ni sawa? Walimu wanafunzi hawezi sikiza vile mwalimu anasema, kuna makelele. Ni nani wa kuwajibika?
Naam, umekutana na baadhi ya hivyo vyuo?
Viko tu, ukienda town mjini ni utazipata.
Naam.
Iko ma college, ma university, ma campus za university.
Naam.
Ndio.
Sawa sawa. Natumai wahusika wanasikia na watachukua hatua. Tumsikize Cleopas kutoka maeneo ya Kisii. Hello.
Halo mkubwa.
Salama kabisa.
Habari za Kisii?
Naongea.
Naomba upunguze sauti ya runinga yako ili tusikizane.
Hata kwanza niko mbali nayo sana hata kutoka.
Halo?
Halo, unanipata?
Nakupata lakini bado nasikia ule mwangu echo ya runinga yako.
Ya kuja ule. Kimbia. Halo.
Nasema punguza sauti ya runinga.
Halo, toa sauti. Haraka.
Nakusikia sasa.
Haya. Nilikuwa niki Halo?
Halo, umeingia mitini tena bwana. Zungumza.
Bwana, nilikuwa nimezima TV sasa. Halo? Sasa unanipata?
Sawa sawa, tutawasiliana baadaye, kuna tatizo la mawasiliano. Sasa kuna ile suala la mazingira ya elimu. Wanasema kuna watu ambao wanasoma katika sehemu ambazo ni za burudani na kadhalika. Haya mazingira yanaathiri vipi uelewa wa mwanafunzi wakati anafundishwa na kadhalika?
Moja ni kwamba swala la kuweka chuo katika mazingira yanayofaa ni muhimu, ingawa pia hayo mazingira ya mijini hayaepukiki. Nina ufahamu wa baadhi ya vyuo ambavyo vimepiga hatua sana ya kuweza kuzuia kelele za nje kupenya. Ukitoka nje utasikia kelele, lakini unapokuwa katika madarasa yao, the lecture halls, unakuta kwamba hayana kelele vile ambavyo yalivyo kule nje, licha ya kwamba vyuo hivi viko mjini, hilo lipo.
Ndio. Naam. Ndio.
Lakini kuna baadhi ambavyo hizo kelele zinapenya darasani, na hakika hilo litamwathiri mwalimu, maana itabidi apaze sauti sana, na pia jambo hilo litamwathiri mwanafunzi kwa sababu ya kelele, hawezi kusikia vizuri anapokuwa maktabani, hawezi kumakinika katika kufanya utafiti wake na kufanya marejeleo yake pale maktabani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hakika hilo ni jambo ambalo namuunga mkono yule msemaji kwamba sharti Commission of University Education iangalie mazingira ya hivyo vyuo, na iwapo wameweza, na sio tu vyuo vikuu, pia vyuo vingine mbalimbali katika NDNY, waangalie kwamba hilo linazingatiwa, kwa sababu mzazi analipa karo, na karo siku hizi ni ghali ndugu yangu, na mwanafunzi pia apate mazingira ya kumwezesha kusoma hiyo elimu ya juu tofauti na vile alivyokuwa sekondari.
Taasisi anuai. Naam. Naam. Naam.
Mbona iwe kwamba shule za sekondari watoto wamemakinika, madarasa yako safi, halafu inapofika chuo kikuu sasa tunawatupa tu mahali kuna kelele. Hilo swala pia naomba liangaliwe.
Naam. Naam. Kuna hili swala la hadhi ya masomo katika vyuo vikuu. Kwa mfano mtu anayefanya uhandisi, usorovea, hisabati, sayansi na kadhalika, wanatazamwa na wengi kama watu wa maana sana. Hata mimi nilisoma Kiswahili kidogo katika chuo kikuu, lakini mtu aliniuliza, ilikuwa lazima usome Kiswahili? Sasa na wewe ni mwalimu wa Kiswahili.
Chuo kikuu.
Hii hadhi ya Kiswahili katika vyuo vikuu, unaonaje?
Wanaopenda Kiswahili hakika wanapenda Kiswahili kama mimi na natumai pia wewe.
Naam.
Hizi ni taaluma mbalimbali na kuna ule mvuto ambao mtu huupata kuhusu taaluma fulani, hisabati, sayansi na masomo ya kijamii na Kiswahili.
Naam. Naam. Yaani nasema hivyo kwa sababu nakumbuka wakati katika ule utawala wa serikali ya mseto, wakati naibu rais William Ruto alikuwa waziri wa elimu ya juu baada ya kutoka kwa Wizara ya Kilimo kama sijakosea, alisema katika ufadhili wale wanaofanya sayansi wapewe, lakini hata kozi zingine, kwanza alitaja sosiolojia akasema kozi zingine kama hizo tusisumbuane sana.
Ndio. Waziri wa elimu ya juu, kilimo, ndio.
Sijui ulilichukuliaje swala hilo?
Mimi ninaona kwamba masomo katika chuo kikuu lengo lake ni kupanua akili, sio kupata ajira.
Naam.
Ni vizuri mtu asome sosiolojia, maana katika sosiolojia unasoma mambo mbalimbali.
Naam.
Anthropolojia, kuna masomo mbalimbali, mambo mbalimbali ambayo unasoma.
Naam.
Maana mtu akasema sasa hii anthropolojia itakupeleka wapi?
Ndio.
Umepanuka akili kuweza kuelewa binadamu na maisha yake katika jamii, na hilo ni muhimu.
Naam. Naam.
Naam.
Isiwe kwamba tunadunisha baadhi ya kozi kwa sababu pengine Kiswahili ni lugha tu, kuzungumza tu.
Mm.
Watu wanaona Kiswahili kana kwamba ni lugha tu. Hata mtu ambaye amesomea shahada ya juu kabisa, uzamifu, ukimuuliza atakwambia bwana, bado sijamaliza kuhusu Kiswahili, bado kuna mengi ambayo hata baada ya kuondoka ulimwengu sitakuwa nimemaliza.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwamba tu tunapanua akili zetu katika hizo nyanja mbalimbali. Kwa hivyo swala kwamba masomo fulani au kozi fulani ndizo zipewe ufadhili, hapo nitalaumu serikali, mbona basi ziwepo? Kama mwajua kwamba zipo, basi ziondoeni.
Naam. Naam.
Na hapo hiyo inamaanisha kwamba zile kule kuangalia ratiba, mipangilio ya masomo chuoni iwe ikiangaliwa mara kwa mara.
Naam. Mwisho kabisa naambiwa na mwelekezi wangu tuna sekunde 2. Niliwacha zamani nikikujua ulikuwa unaandika vitabu.
Naam.
Sijui kama siku hizi umeanza kuandika vya Kiingereza ama ni vya Kiswahili, tuna vimefika vingapi?
Bado naendelea kuandika vitabu vya Kiswahili na nimeandika vingi vya kiada shule za msingi na
Naam. Naam. Mm. Kiada ni revision sio?
kiada ni textbooks. Textbooks ambazo zina vitabu ambavyo vinatumika katika madarasa shuleni.
Unajua ni majina mazito bwana.
Oh, kiada. Kiada ni textbook.
Naam.
Kwa hivyo nimeandika pia sekondari nimeandika, na nimeandika pia hadithi, kuna nyingine iko jikoni na kuna nyingine iko mezani.
Naam. Mm. Mm.
Bado naendelea kuandika.